Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wetu mzuri wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku njema Bwana ametupa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu imetosha. Leo tunayo siku nyingine ambayo Bwana ametupa kibali cha kutafakari pamoja. Na tafakari yetu ya leo inakwenda kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 13 mstari ni wa 8 hadi wa 10. Biblia inasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Wow. It's a wonderful word. A wonderful statement. Ni neno zuri. Ni maneno mazuri sana. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Yule kijana tajiri akamwendea Yesu akamwambia, nifanyeje ili niweze kurithi ufalme wa Mungu? Nifanyeje ili niweze kurithi ufalme wa Mungu? Kamwambia hilo tu, pende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, nguvu zako zote. Akasema, mbona hilo mimi nalifanya? Yaani nampenda Mungu usione. Mimi ninampenda Mungu, nampenda haswa. Kwa hilo hakuna mtu anaweza akasema kitu hapo kwa kweli. Yaani nampenda Mungu, nampenda Mungu haswa. Akasema, oh, sawa. Okay. Nenda sasa, kachukue mali zako, kauze, kawape maskini. Kamwangalia Yesu akasema, tunasemaje? Chukua vitu vyako, mali zako, kauze, kapeane kwa maskini. Akamwangalia akasema, wewe nilikuamini na niliona wewe maana sana kwa lile neno la mwanzo, lakini kwa hili nimegundua wewe una mambo yako wewe. Nikauze vitu. Why? Akaondoka zake, kaenda zake. Jamani, haya maneno mengine nimeyaweka mwenyewe kutaka kukupa picha uweze kuisoma ile picha iliyokuwepo wakati huu akimtazama Yesu kwa sura nyingine. Kwa hiyo tunaiweka kibinadamu, nikitafsiri moyo wake ulivyokuwa siku hiyo. Kaenda zake akasema, nani akauze mali zangu? Allah, na akae huyo Mungu. Kaondoka kaenda. Leo unasema unampenda Mungu, ninasema ninampenda Mungu. Ni kitu gani kinachoweza kudhihirisha na kuthibitisha kwamba kweli ninayoyasema kwenye mdomo ndiyo ninayomaanisha? Ninayoyasema kwenye mdomo ndiyo ninayomaanisha. Kitu gani kitaweza kusema, yani kitatoa sauti? Ni kitu gani kitakachoweza kutoa lugha ya kumpenda kwangu Mungu? Lugha inatafsirika kwa njia ya maneno, lugha inatafsirika kwa njia ya vitendo, lugha inatafsirika kwa njia ya muonekano, lugha inatafsirika kwa njia ya mwenendo. Ni nini ambacho kinaweza kikatafsiri hiyo lugha ninayosema kwenye kinywa changu ya kwamba ninampenda Mungu? Ni nini? Kwa sababu mstari wa 9 anasema, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Sasa mimi ninayesema kwamba ninampenda Mungu, ndio maana nikasema ni kitu gani kinacholeta udhihirisho ama kitakachoweza ku translate, kuinterpret actually ile lugha ya upendo huo ninaozungumza. Kuna vitu ambavyo lazima vionekane kwangu. Sasa hivyo vinavyoonekana kwangu ni vipi juu ya huyo ninayesema nampenda? Una ndugu yako, una rafiki yako, una mfanyakazi mwenzio, una ndugu wa damu wa nyama, una ndugu wa damu ya Kristo, ndugu katika Kristo, bado una ndugu kama rafiki. Hivi hawa watu wote ni udhihirisho gani unauonyesha kwao mpaka wao wanathibitisha kwamba kweli unawapenda? Kwa sababu tunajifunza katika yale ambayo tunayo na tunayotendea kazi hapa duniani. Mimi siwezi kusema nampenda. Unajua watu tumezoea kwenye vinywa kusema nampenda Mungu kwa sababu unaona ni rahisi kusema unampenda Mungu kwa sababu Mungu haonekani mbele yako kwa macho ya damu na nyama. Haonekani. Lakini anachunguza mioyo. Anakuona. Anajua pendo lako la kweli na la uongo. Kwa sababu kuna vitu na yeye anataka avione kwako, ndio vitamdhihirishia kwamba kweli unampenda, sio kwa kusema na mdomo tu. Hali kadhalika huwezi kuwa na ndugu yako ama jirani kila siku unamtukana kila siku alafu unasema mimi nampenda, yani nampenda kweli. Hiyo ni mila ya shetani. Hiyo ni mila ya shetani. Kwa nini nasema ni mila ya shetani? Kwa sababu imebeba hila ndani, imebeba unafiki ndani. Na ndio maana anasema hapa sheria zote napozungumzia sheria, sheria yoyote inayosema usizini, usiibe, usitamani, usifanye hivi, usifanye, yote imefungwa kwenye kitu hiki kimoja, upendo. Upendo, pende jirani yako. Mimi katika vyote nitakavyofanya sasa kwa Mungu, nitafunga, nitaomba, nitaenda kanisani, hivyo nitaimba, nitahubiri, vyote vinakuja kuthibitika katika ule moyo atakaouona Mungu kwangu kwamba kweli ninampenda kutokana na mimi kuishi anavyotaka. Kwa sababu Yesu alipokuja duniani hakuja ili sisi tuende kanisani. Naomba usimisquote, nataka kusema kitu hapo mbele. Ndio maana natoa mifano hii. Hakuja ili ndio uende kanisani, maana alikukuta ukienda kanisani. Si alikukuta unaenda kanisani na dini yako nzuri tu. Lakini si ndio ulimpokea Yesu? Sasa kama alikuja ili tuende kanisani, kwa nini tulimpokea Yesu wakati tunaenda kanisani? Si tulikuwa tumeshatimiza wajibu kwa kufanya hivyo? Okay, ulikuwa unaenda kanisani, ulikuwa muumini mzuri sana, ulikuwa unaabudu, ulikuwa unatoa sadaka, ulikuwa unaomba. Lakini bado baada ya kuniokoa ametaka niombe. Sasa kwani nilikuwa siombi? Kwani nilikuwa si, yani kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya na sasa unapompokea Yesu anakutaka ufanye ama anataka tufanye. Lakini swali ni kwamba kwani nilivyokuwa nafanya wakati huo nilikuwa nafanya vibaya? Haya, jibu ni hapana. Maana kama ni kuomba nilikuwa naomba. Labda kama nilikuwa kwenye dini ambayo ni haimwamini Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Kuna kumwamini Yesu alafu ukampokea, lakini kuna kumwamini na ukamwacha hivyo hivyo. Naamini kwamba huyu ni mke wa fulani, basi ikaenda ikaisha. It has nothing to do with me. Kwa hiyo naamini hivyo. Kwa hiyo katika hali hii kuna kitu kikubwa tunajifunza hapa ya kwamba yako mambo ambayo yanaweza yasibebe faida kubwa japo yamebeba faida. Yanaweza yasibebe faida kubwa katika kunipa mimi nafasi ya kudhihirisha ya kwamba kweli ninampenda Mungu, hata nafsi yake ikapokea upendo wangu.
Nafsi ya Mungu haipokei upendo wangu kwa sababu nimesema nampenda. Hata waizi wanasema wanampenda Mungu. Wazinzi wanasema wanampenda Mungu. Hata tukienda kushuhudia wanakuambia kabisa kwamba mimi nampenda Mungu, tena mimi naabudu, tena mimi naimba kwaya kanisani kwetu, mimi ni shemasi kanisani kwetu, mimi sijui. Hivyo vyote vinaweza kufanyika, lakini je, ni nini nitafanya kiguse moyo wa Mungu, nafsi yake iweze kutambua kwamba kweli Helena ananipenda? Kweli Helena ananipenda. Pale atakapoona kanuni yake imezingatiwa na Helena na kuingizwa kwenye utendaji katika maisha ya Helena. Ninapozingatia kanuni yake, sheria zake, ndipo ninaugusa moyo wa Mungu. Na hivyo vingine, kwanza hata kama naenda kanisani, unaenda kukaa tu hapo kwenye kiti, lakini mawazo yanakuwa yako mbali wakati ibada inaendelea. Kwa hiyo bado hujaenda kanisani. Lakini katika kukaa kwenye kanuni zake ndipo kuna msogeza Mungu sasa anakaa ndani yako. Anasema katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 14, anasema mstari wa 22, 23 hapo mpaka 24 hapo, anasema atakaye tii amri zangu, agizo langu, huyo Baba yangu atampenda. Baba yangu atampenda. Alafu kwa sababu kile ambacho nimetii kimetengeneza mazingira ya kuufunua moyo wa Mungu, ya kuufanya moyo wa Mungu ama nafsi yake ikajua kwamba mimi nampenda, kwa sababu kile ambacho ninachofanya ni moyo wa Mungu nimeuchukua nikaanza kuuishi. Biblia inasema katika hiyo Yohana 14 mstari wa 23 anasema mtu 23, kisha Yesu akawaambia, mtu akinipenda, nikianza 22 italeta maana. Asema Yuda Iskarioti akamwambia Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. 22, 23 mpaka 24. Anasema utashika amri zake, na tukishika amri zake makao yake Bwana tumeandaa. Kwa hiyo kumbe mimi kumtengenezea Bwana nafasi na makao ya kukaa na mimi, kufanya yale aliyokusudia kufanya kwa ajili yangu, kunipa kile ambacho alikuwa nacho kwa ajili yangu, kunionyesha upendo wake na kadhalika, atapata nafasi ya kukaa ndani yangu na kudhihirisha hayo ndani yangu. Mimi natakiwa kutii amri zake, na kutii amri zake sasa ndio hayo mengine yanakuja hapo. Fanya siku ya Bwana, ndio naenda kanisani. Mpende jirani yako, ndio mimi nitakuwa nampenda, sababu siwezi kumpenda ndugu yangu ama jirani yangu ama mtu tu baki kwa maana ya bila kuwa na amri za Mungu zikakaa ndani yangu, haiwezi. Kibao cha moyo wangu ndio kibao cha mbao kilichoandika zile amri kwa Musa, apelekee wakasomewe. Lakini leo amri na sheria zake Mungu zinasomeka ndani ya kibao cha moyo wangu. Kibao cha moyo wangu ndio kile kibao chenye nini? Chenye yale maandishi. Yale maandishi yanatakiwa yakae ndani yangu. Yasipokuwa ndani yangu, siwezi. Na ile sheria ndio ilikuwa inawaguide. Ndio maana akasema itawekwa patakatifu patakatifu, inakaa ndani ya sanduku la agano, kwamba anakaa nayo Mungu sheria yake. Sasa Mungu akikaa ndani yangu, mimi nikifanya hayo na kumruhusu kumpa nafasi akaikaa ndani yangu, akaishi ndani yangu, Anakaa na sheria zake ndani yangu. Akikaa na sheria zake ndani yangu, kuna kitu ambacho kila mmoja ana struggle kufikia, lakini imekuwa ngumu sana. Kitu chenyewe ni hiki ambacho Biblia inatuambia katika Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza sura ni ya kwanza mstari ni wa 16. Biblia inasema kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hiki kitu kila mmoja ana struggle, anahangaika aweze kuwa hivyo. Lakini kupe siri, sio kuhangaika kwetu kutatufanya tuwe watakatifu. Kanuni zake, sheria zake. Amesema pale kwenye Yohana, tumesoma ile sura ile ya 14 mstari wa 22 mpaka 24, tukaona ni namna gani ambavyo mtu akishika sheria zake, akishika amri zake, Baba atampenda. Kwa hiyo mimi nitakapoanza kuishi katika kanuni zake Mungu, automatically nimedhihirisha upendo wangu kwake, nimeonyesha upendo wangu kwake, na nafsi yake imeguswa na upendo wangu, na yeye atanipenda. Jamani, si amesema Yohana sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 24, Baba yake Yesu Kristo aliyemsema siku atanipenda. Akishanipenda sasa, ananipenda kwa sababu gani? Nimeyatengeneza makao yake kuwa vizuri, nyumba yake ambaye ni mimi. Kwa sababu kitu kinachoharibu ni uchafu unaokaa ndani yetu. Sasa kila mmoja anataka kufikia kwenye utakatifu, lakini anafikaje hapo? Kanuni ndiyo hiyo. Sikiliza na usikilize tena ujumbe huu, uipate hiyo kanuni ili iweze kukusaidia katika hilo. Anasema mtakuwa watakatifu kwa sababu imeandikwa hivyo. Mimi ni mtakatifu. Kwa maana hiyo, mimi ninayetaka Yesu Kristo afanye makao ndani yangu, mimi ninayetaka Roho Mtakatifu akae ndani yangu, ninayetaka Mungu akae ndani yangu, je, nimedhihirisha upendo gani kwake hata yeye afurahi, anipende, aseme mwanangu, nahamia kwako, nahamia kwako. Sababu nimeyaona makao, anahamia ndani yangu, anakaa ndani yangu, na akikaa ndani yangu yeye ni mtakatifu. Hicho ambacho na struggle kukipata kitaonekana kwangu, kwa sababu nimembeba yeye aliye mtakatifu, na mimi nitakuwa mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa ya kwamba tutakuwa watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Ili aweze kukaa ndani yetu, ninahitajika mimi kuchukua hatua. Na hatua hizi nimekupa very simple, na zote ziko kwenye uweza wangu mimi mwanadamu wa kuamua nataka nini. Mbona wale wanaofanya maamuzi, wanaokaa kwenye machimbo, wanafanya maamuzi magumu sana, kushuka chini huko kwenye shimo ambalo hata hawaeleweki huko ndani wanaenda. Yaani mimi hata siku moja nasema hizo dhahabu nazikae, siendi huko chini. Lakini watu wamefanya maamuzi, wanashuka huko, wanatoka, wanasikia wengine wamekufa kule, lakini kesho wanarudi huko huko. Ni maamuzi. Na hata leo Bwana anataka tufanye maamuzi ili tumwekee makao yake vizuri, aje akae humo ndani. Tunapompokea Yesu Kristo ndio tunakuwa tumeondoa ule uchafu, alafu makao yake yakae safi. Lakini sasa shida ni kwamba tunakuwa na malongolongo mengine mengi. Tukishaingia kwenye wokovu tunataka tena tuishi kama tulivyokuwa kule nyuma. Haviendi hivyo. Haiendi hivyo. Neema Mungu itutoshe katika tafakari hii ambaye Bwana ametupa. Lakini naamini kwa maombi haya Bwana atafanya kitu. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, twalibariki jina lako na kulitukuza. Maisha yetu tunayaweka mikononi mwako. Unatujua vyema, na kwa jinsi tulivyo, neema yako ikatosha kwetu hata kuweza kutusaidia. Tunajiweka wakfu mikononi mwako katika udhaifu ambaye tumekuwa nao. Bwana Yesu, hakuna lililojificha kwako. Ndio maana leo ukatuletea neno hili ambalo limetupa neema ya kuweza kutambua hata kuweza kupata njia katika yale ambayo yalikuwa ni magumu kwetu. Neno lako hili na likavuviwe na Roho yako Mtakatifu ili liweze kufanya kazi ndani ya mioyo yetu na kusababisha uhai. Na kushukuru kwa kuwa ni mwaminifu na kwa uweza wako wa pekee na kwa mamlaka yako. Najiweka wakfu mikononi mwako nikiomba neema yako sasa itoshe na utukufu wako Bwana Ukae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tusaidie tuweze kuishi katika mapenzi haya. Ni kwa utukufu wako Baba nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana sana sana.